Tofauti. Ken Gachuhi, KTN News, kaunti ya Nakuru.
Na huku ulimwengu basi ukiadhimisha siku hii ya mazingira, Abdikadir Aden Kadi kutoka kaunti ya Garissa amekuwa kielezo kwa vijana kwa kupanda miti milioni 1 katika kipindi cha miaka 10. Mkurugenzi wa mazingira kaunti ya Garissa, Mulki Mohamed, amesema kwamba ni mradi wa kupigiwa mfano hasa katika kaunti ya Garissa. Hamza Yusuf anaarifu zaidi.
Katikati mwa mji wa Garissa, anayepalilia na kukagua shamba ni Abdikadir Aden, mwanzilishi wa mradi wa Garissa Million Tree.
Kila boma ikipata miti 10, hiyo inatosha. Hali ya hewa itaweza kubadilika, na hakuna mbinu nyingine ambayo tunaweza kumbana na mabadiliko ya hali ya hewa. Cha karibu sana ni baada ya elimu ni ya kupanda miti.
Kwake siku ya mazingira si kusherehekea tu, bali anahisi kwamba ni siku yenye umuhimu zaidi, kwani ni mazoea kwake kupanda mti na kulinda mazingira.
Watu wamerudi tena kutumia karatasi. Mimi ningependa kuomba serikali, wananchi waweze kupewa elimu zaidi kuhusu zile nafasi za, yani opportunities katika plastiki. Vijana wameweza kupata maajira, kuna ile recycle, unapata pipa ya plastiki wanaanza kuziokota, lakini zile karatasi nylon yenyewe tuache kutumia.
Kundi jingine ni Garissa Youth yenye nia ya kusafisha mji huu.
We just need support, total support from both national and county government. Also, we are asking for the donors to support us, the NGOs.
Mkurugenzi wa mazingira kaunti ya Garissa, Mulki Mohamed, amesema ni muhimu kuona vijana wakijihusisha na usafi ili kubadilisha taswira ya Garissa.
Following the directives of the president of planting 15 billion trees by 2032. Yeah. So today we've planted like 500 trees in Nepgal Secondary School.
We have to sensitize our community on the impact of these plastic pollutions. So we have joined hands with other partners and also the government to send strong messages on combating plastic pollution.
The storm water drainage is blocked. So we are telling the public the designated areas that they are supposed to take their waste, so that it will be very easy for the municipality to collect the transfer stations. It will be very easy for the municipality to collect.
Hata hivyo, huenda sheria zitakazotungwa katika bunge la Garissa zikawapa adhabu kali yeyote atakayetupa taka ovyo. Hamza Yusuf, KTN News, Garissa.
Mtazamaji, na tangu miaka ya 70